Ninaomba wasikilizaji mfahamu kwamba hali ilivyo sasa katika taifa letu kuhusu ndoa, hali si shwari. Migogoro ya ndoa inaongezeka kila siku, lakini vitendo vya ukatili katika ndoa vinaongezeka kila siku. Na sasa hivi kuna janga kubwa la wanandoa kuondoana uhai sasa hivi. Matendo ya ukatili yanaongezeka katika ndoa nyingi. Hali si shwari kwenye ndoa nyingi. Lazima tutafute tiba ya hali hii, kwa sababu kumuondoa mwenzako uhai kwa sababu ya kutokuelewana naye si suluhu ya tatizo. Lazima mambo haya tuyazungumze. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanasema ndoa yoyote inajengwa na mambo matatu: hekima, ufahamu na maarifa. Mambo matatu. Anayeingia kwenye ndoa lazima kabla hajaingia apate ufahamu na maarifa kuhusu taasisi, na wale walioingia lazima waendelee kutafuta ufahamu na maarifa ili waishi kwa hekima. Sasa kati ya mambo ambayo ni chanzo pia cha migogoro mingi au matatizo katika ndoa nyingi ni kwamba unakuta mtu kaingia kwenye ndoa lakini hamfahamu hitaji la mume katika ndoa ni lipi. Mtu ameingia kwenye ndoa hafahamu hitaji la mke katika ndoa ni lipi. Kwa asili ya uumbaji mwanamke anatamani apate kitu gani kwa mume wake, lakini pia je, huyu mwanamume anatazamia nini kwa mke wake?